Sabri Zamil Almendhry.
Nini maana ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, maana yake nini? Nini maana ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Au niulize swali lingine, nini maana inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii? Kwa sababu mmesikia baadhi ya juhala, wallahi mimi nashangaa sana. So, ukiingia kwenye bid'a bwana, asema mmoja, asema wallahi namsikia mimi asema hivi, ibada ya pekee ambayo Allah yuifanya, sikilizeni vizuri, mimi nanukuu tu bwana, wanaqilu al-kufri la yakfur. Ibada ya pekee ambayo Allah yuifanya ni ibada ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Allah yufanya ibada, amfanyia nani ibada hiyo? Angalia wewe ukitaka kutetea jambo lako kwa kila namna, wafikia wapi? Ni kwa sababu ya kutoelewa maana ya Allah kumswalia Mtume salama nini. Ungeelewa usingesema hivyo, sababu haijamaanisha kuwa Allah yuamfanyia ibada mtu, la. Sasa sikiliza maana yake nini. Wassalatu ala nabii sallam hiya min Allah thanauhu alayhi fil mala'i al-a'la wa ta'dhimuhu. Allah kumswalia mtume wake maana yake ni kumsifu mtume wake sallallahu alaihi wasallam mbele ya malaika wake na kumaadhimisha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kuwa daraja yake iko juu alayhi salatu wassalam. Na hapa pia si dalili ya kupiga ngoma. Hatuzungumzi sisi tukikataza mambo ya maulidi eti kumsifu mtume sallam, waongo hao. Bali mtume sallam ataka asifiwe kila wakati, azungumziwe kwa sifa zake nzuri, ili sisi tumuige alayhi salatu wassalam. Lakini jamaa hawa katika kutaka kuchafua majina ya watu wa sunna ambao wameshikamana na misimamo ya masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam hutumia maneno kama haya, na wasiojua hawaelewi. Hakuna aliyekatazwa kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hii njia mnaoitumia hii mmeichukua kwa wasiokuwa sisi. Hakufundisha hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo nataka na uelewe. Nukta yetu ya mzozo baina yetu na nyinyi si katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, waongo, hatuzungumzii hilo. Wa illa ahlus sunna salafiyun mwaka mzima wamsomesha Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna zake na kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyi mwamka sasa bwana, kwenye mwezi wa kifo ndio mwamka. Siku zote huwa mko wapi? Kwa hivyo Allah kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumsifu mbele ya malaika wake. Wa salatu almalaikati wal mu'minina alayhi, na sisi waumini na malaika kumswalia Mtume sallallahu maana yake nini? Talabu dhalika lahu sallallahu alaihi wasallam min Allah, ni kuwa tumuomba Allah aendelee kumsifu mtume wake sallallahu alaihi wasallam mbele ya malaika wake. Walmuradu talabu ziyada la talabu asli as-salah, na hapa makusudio ni kumwombea Allah subhanahu wa ta'ala azidi kumsifu mtume wetu mbele ya malaika, sio kuwa asli ya lile jambo halipo, la, tayari lipo. Sababu Allah sema inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi, ni kitendo ambacho chaendelea. Sisi tuomba ziada. Wa illa hata wewe usipomswalia mtume sallallahu alaihi wasallam usidhanie kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hamsifu mtume wake mbele ya malaika wake. Wewe ndio unayehitajia zile thawabu na wahitajia wewe ile faida inayopatikana katika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi kubwa aliyoifanya katika huu umma, washindwa tu jambo dogo la kukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalau ukatekeleza haki katika haki zake alayhi salatu wassalam.